Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watumishi wa Bwana, karibuni sana watumishi wa Bwana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza na kutafakari habari za uzima. Ni siku nyingine, karibuni sana watumishi wa Mungu. Kama vile ambavyo tulishirikishana kwamba leo tunakwenda kuanza semina yetu ya siku 4 ambayo tutaanza leo, tutakwenda kuhitimisha tarehe 14 ya mwezi huu. Na ninayekuletea ujumbe wa neno la Mungu ni mimi rafiki yako mtumishi wa Bwana Peter Mbelembe, nikizungumza na wewe toka Kibondo, Kigoma nchini Tanzania. Basi kabla hatujakwenda kwenye ujumbe wa neno la Mungu, naomba nimshukuru Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kushukuru kwa kuwa ni mwema, we ni mwaminifu. Zaidi yako Baba hakuna Mungu mwingine. Asante kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa wa kwenda kujifunza na kutafakari habari za ufalme wako. Roho Mtakatifu, tuko tayari kuhudumiwa, nami niko tayari kutumika kama chombo. Hata yule anayefuatilia kupitia mitandao ya kijamii, e Bwana, na kusihi umhudumie, maana we Mungu hauzuiliwi na umbali wowote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na si hekima ya kimbingu ikajifunue katikati ya watu. Achilia wepesi, e Bwana, wa kwenda kuelewa na maandiko kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Sante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Na idhabihu siku ya kwanza ya semina na iweka mikononi mwako, ni siku njema ambayo Bwana unaenda kutuhudumia. Na iweka mikononi mwako siku ya pili katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wa Bwana unazidi kuwa mkuu, e Bwana, na siku ya tatu na idhabihu kwako, na siku ya nne. Asante kwa sababu ninajua kuna mtu umemkusudia kumponya kupitia maarifa haya, ili Mungu katukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Karibuni sana watumishi wa Bwana. Unaweza ukanisaidia kushare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike kadiri utakavyopata fursa. Na somo ambalo tunakwenda kulitazama kwa muda wa siku zote 4 ambazo tutakuwa nazo linasema mambo yasababishayo kifo kabla ya wakati kwa mbeba maono. Mambo yasababishayo kifo kabla ya wakati kwa mbeba maono. Mambo yasababishayo kifo cha mbeba maono kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya lengo hasa la somo hili sio kwenda kufundisha kwamba hakuna kifo wala hakuna mwanadamu ambaye hatakufa. Swala la kifo kwenye maisha ya mwanadamu ni swala ambalo Mungu mwenyewe ameliweka, na ndiyo maana mwanadamu yeyote ana wakati wake wa kuzaliwa, ana wakati wa kuishi, lakini pia ana wakati wa kufa. Lakini lengo la somo hili ni kujaribu kukutazamisha kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba kila mtu aliyepata neema na zawadi ya kuishi duniani akiwa na uhai, na Mungu anaijua siri ya nyakati zake za kuishi juu ya uso wa nchi. Ila kuna watu ambao kuna vifo vinatokea duniani, sio kwa sababu Mungu ametaka wakati huo umefika. Kuna vifo vinatokea kabla ya wakati na vinatokea kwa mazingira mbalimbali, na kuna baadhi ya watu wamesababisha mpaka wenyewe hayo mazingira kwa kukosa tu maarifa ya neno la Mungu na ulimwengu wa roho unataka mambo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kifo kwenye maisha ya mwanadamu, kila mmoja kuna wakati wa kwake, lakini kuna wakati wa kulitumikia kusudi la Mungu. Na tunapolitazama hili somo, jambo muhimu pia la kulizingatia awali kabisa ni kwamba uwepo wako duniani, uwepo wangu duniani na mwili ambao tunao, roho zetu zinaishi ndani ya hii mili, tuna uhai, tunatembea, tunazungumza na kila kitu. Ni mpango wa Mungu tuwe hivi tulivyo. Na namna pekee ya Mungu kuweza kushirikiana na mwanadamu akakutumia kwenye kile ambacho amekutuma ukifanye duniani ni wewe kuendelea kuwa hai. Ndiyo namna pekee ambayo Mungu ataendelea kukutumia. Kwa nini? Mungu anauhitaji huu mwili kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya utukufu wake. Kuna baadhi ya watu, kuna maombi fulani huwa wanayaomba ya kuondoka duniani bila kujijua. Mtu anakwambia huu mwili ni mzigo, huu mwili tu ni laana, huu mwili hautakiwi, yani ni bora kabisa nikaondoka kwenye huu mwili nikakaa nikaenda kukaa mbinguni na Baba. Hayo ni maombi ambayo mtu anayaomba na anaweza akaondoka duniani kabla hata ya wakati wake. Kwa nini? Na ukisha kufa kazi yako duniani imeisha, utaenda mbinguni kwa mujibu wa taratibu zinavyosema nini kitaendelea mbinguni. Lakini Mungu anataka tuwepo duniani na anataka watu wakimjua waendelee kuwepo duniani ili awatumie mpaka pale ambapo ameandaa kusudi la kwake liishie kupitia huyo mtu, liendelezwe na kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msingi wetu wa somo utatoka kwenye kile kitabu cha Mhubiri. Msingi wetu wa somo unatoka kwenye Mhubiri ile sura ya 3. Mhubiri mlango wa 3, nasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Huo ndio msingi wetu wa somo, andiko letu la msingi. Mhubiri mlango wa 3, nasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa kila jambo kuna majira yake. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, lakini pia kuna wakati wa kufa. Kila jambo Mungu ameliandaa duniani kwa majira yake na wakati wake. Na kila kitu kinachoendelea duniani kimewekwa kwa majira yake na wakati wake. Hata neema ya kuwa na uhai ambayo mimi na wewe tunayo ni kwa sababu ya majira yake ambayo Mungu ameandaa na wakati wake. Na kwenye kila wakati ambao mwanadamu anapewa neema ya kuishi, kuna kusudi au kuna sababu ya yeye kuishi ndani ya huo wakati. Yaani hata ule mwaka ambao wewe umezaliwa au kuzaliwa kwa kupenda au kwa bahati mbaya, muda ambao mimi nimezaliwa na wewe umezaliwa ni muda ambao Mungu ameuratibu kwamba katika miaka hii ambayo mtu ataishi duniani anatamani afanye 1, 2, 3, 4 kwa ajili ya wanadamu wanaomzunguka, lakini kwa ajili yangu mimi Mungu niliyemleta duniani. Ndio maana anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake juu ya uso wa nchi. Kila kitu kina majira yake na nyakati yake juu ya uso wa nchi. Na kama kila kitu kina majira yake na wakati wake juu ya uso wa nchi, hata uhai wa mwanadamu una majira yake, una wakati wake juu ya uso wa nchi. Na ndio maana watu mbalimbali wakaeleza, hata mfumo wa kidunia wa kisayansi wanasema wanaangalia umri wa watu kuishi. Ndio maana kila taifa utasikia taifa jingine, bwana, umri wa watu kuishi ni miaka 70, miaka 80. Biblia na yenyewe inaeleza kivyake, kila mmoja anaeleza la kwake, lakini anayejua muda gani huyu mtu azaliwe na muda gani huyu mtu aondoke duniani ni Mungu. Lakini licha ya kwamba Mungu ameandaa muda, ila kuna mazingira ambayo tukikosa maarifa sahihi yanaweza yakasababisha mtu akaondoka duniani katika hali ya mwili akarudi mbinguni kabla hata siku zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi anaeleza kwenye Zaburi ile ya 139, kuna jambo analizungumza kwa habari ya siku za mwanadamu duniani. Naweka tu msingi wa somo ili tuende vizuri. Ile Zaburi ya 139 nikianzia ule mstari wa 14, anasema hivi, mwimba Zaburi anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yangu yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Unasikia hiyo habari? Anasema chuoni au kitabuni mwa Bwana ziliandikwa siku za nani? Siku za huyu mtu wa Mungu, kabla hata hazijawa pia, kwamba katika mwaka fulani atazaliwa mtu, na mwaka fulani akishazaliwa atapaswa kufanya jambo 1, 2, 3, 4, 5 duniani. Ataishi eneo 1, 2, 3, 4, 5 duniani. Na ndio maana hata mfano halisi wa kuzaliwa Yesu katika hali ya damu na nyama, Yani unabii ulishakuja, yani mbinguni walishatoa taarifa zake kupitia manabii mbalimbali. Kwa mfano hapo ni nabii Isaya, anazungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Anasema atazaliwa mtoto mwanamume, atazaliwa wapi? Bethlehemu inatajwa, Bethlehemu ya Uyahudi. Lakini atazaliwa mazingira gani? Atazaliwa kwenye mazingira ya hori ya ng'ombe, lakini ataishi wapi? Anasema mazingira na mazingira yatatokea. Huyu mtu ataondoka, akishaondoka atakwenda Misri, na Misri kule atahifadhiwa kwa miaka kadhaa, na baada ya mtawala yule aliyekuwa anamtafuta kufa atarudi tena. Lakini anaporudi haendi kuishi tena Bethlehemu, anaenda kuishi Nazareti, na Biblia inasema ataitwa Mnazarayo. Lakini hayo yote yanaelezwa kwamba ni mambo ambayo tayari yameshaandikwa hata kabla ya mtu kuja duniani. Kwa swala la mimi kuzaliwa na wewe kuwepo duniani mbele za Mungu sio swala la ajabu. Yeye anajua miaka 20, miaka 30, miaka 50 mbele ya maisha ya mtu yatakuweje na anatakiwa apite wapi na wapi. Lakini katika muda huo ambao tumepewa fursa ya kuishi, kuna mazingira tusipokwenda nayo kwa maarifa yanaweza yakasababisha tukaondoka duniani kabla ya siku zetu. Na tukiondoka duniani kabla ya siku zetu, kuna kuwajibika pia. Kwa nini umerudi kwa Baba kabla ya siku zako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wenye familia unaelewa, ukiwa na mtoto amekwenda, umemtuma aende shule kwa ajili yake na kwa ajili ya wewe mzazi. Ndio maana mzazi yote ana matarajio kwa mtoto aende akafanye jambo fulani. Lakini unajua majira ya mtoto ya kurudi nyumbani ni pengine mida ya saa 7 au saa 8 kwa ajili ya chakula cha mchana. Lakini unaona mtoto ameondoka nyumbani saa 1, ghafla saa 5, saa 5 hivi unaona amerudi nyumbani. Anaanza kuzunguka tu. Kwa mzazi yote mwenye akili timamu lazima umuulize, vipi, kuna nini, kuna shida gani au kuna tatizo gani? Akikwambia nimerudi tu, utamwambia hapana, umetoroka shule, lazima unieleze sababu. Lakini akirudi saa 8, muda ambao ndio ulipangwa yeye arudi nyumbani, ukianza kumuuliza mbona umerudi, atakwambia tu ni muda umefika. Ukiendelea kuuliza maswali utaonekana una matatizo. Lakini akija mida ya saa 5, ukianza kumhoji maswali kwa nini amerudi nyumbani, akikosa majibu, mgogoro lazima utatokea. Vivyo hivyo na sisi nyumbani kwetu, ni kweli duniani kama binadamu, kwa namna ambavyo Mungu ametuumba, anasema hapa duniani sio petu. Yaani Mungu akumweka duniani aishi mwanadamu aishi duniani milele. Ana sehemu ya umilele ya kuishi, lakini hiyo sehemu ya umilele lazima apite duniani, apewe mwili kupitia kuzaliwa kwa mama yake, atakuwa mpaka afikishe umri wa kushiba. Akifikisha umri wa kushiba sawasawa na Mungu alivyopanga kwenye maisha ya huyo mtu, ambayo hiyo ni siri ya kwake aliyoiweka. Akishaweka huo muda na akatimiza kusudi la huyo mtu, sio lazima afikishe miaka 100 au miaka 200. Ndio maana Yesu aliishi duniani muda takriban miaka 33, na anasema ameimaliza kazi, akaondoka katika hali ya damu na nyama, akafa mwilini, na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku za mtu zimeratibiwa, lakini kuna mazingira tutakayo kwenda kuyajadili kwa neema ya Mungu yanaweza yakamfanya mtu aondoke duniani kabla ya siku zake. Na hivyo basi nataka uelewe, sio kila kifo kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu basi ni mpango wa Mungu. Japo kuna muda inabidi tufarijiane kwamba Bwana amependa, Bwana ameruhusu, lakini nataka nikuambie kuna baadhi ya vifo vinatokea kwa sababu ya vyanzo mbalimbali. Ngoja nikutajie mfano wa vifo ambavyo vimetokea kwa mujibu wa Biblia au vilitaka kutokea kwa mujibu wa Biblia. Kifo, mfano mmojawapo wa vifo vinavyoweza kutokea, tunasema kuna vifo vinasababishwa na wanadamu wenye hila na mbeba maono fulani. Kila mtu aliyeletwa duniani ana kazi maalum ya kuifanya, lakini kuna watu walioumbwa na Mungu, ila wanapokuja duniani shetani anawateka mateka. Akiwateka mateka, anaitumia miili yao kutimiza makusudi mabaya. Na hawa watu muda wote fikra zao ni namna gani wataweza kuzuia kazi ya Mungu kupitia huyo mtu, na wanawezeje? Njia nyepesi ambayo inatumika sio kwenda kuvuruga akili au kufanyeje. Wakiona hizo njia hazifai, mpango utakaotafutwa ni kuhakikisha wananyang'anya mwili wake, yani wanauangamiza mwili wa huyo mtu, ili hata kama roho, maana roho hawana uwezo wa kuiangamiza, ili hata kama roho yake itabaki, haitaweza kuwasumbua duniani. Kwa nini? Ili mwanadamu aendelee kufanya kile anachotakiwa afanye kwa ukamilifu duniani, ni lazima awe na mwili ambao mwili Mungu ametupa zawadi tuweze kutenda kusudi lake juu ya uso wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mfano wa hivi vifo ambavyo vinasababishwa na wanadamu ambao wako kwa hila, wameingiwa na roho ya hila ya kutamani wengine wapatwe na mauti kabla ya wakati wao, na shetani anawatumia kwa wabeba maono, watu waliobeba vitu vya kimungu wanatamani waangamizwe kabla ya wakati. Na kuna hekima ya kimungu ambayo tutaiangalia huku mbele, namna gani tunaweza tukapita katikati ya hayo mashindano, tunaweza tukapita katikati ya hayo mapito. Mfano halisi tunaweza tukauangalia kuzaliwa kwa Yesu duniani. Kuna watu wa kulala usingizi, walitafuta kila mbinu kuzuia asizaliwe, lakini bado alizaliwa. Lakini baada ya kuzaliwa, walipogundua na walipoona kwa vipimo vyao vya kiroho, wakaona huyu mtu aliyezaliwa sio wa kawaida. Serikali nzima ya nchi wakati huo ilisimama, vikao vyote, ziara vyote za viongozi zilisimama, vikao vikaanza kufanyika kuweka mkakati namna gani watamzuia. Hebu piga picha mtoto ambaye hajatimiza hata miaka miwili, yani ana wiki chache tu, watu wanahangaika, kwa nini huyu mtoto aendelee kuishi? Watawala wanahangaika, lazima aangamizwe. Kwa nini aangamizwe? Issue sio yeye. Wanajua kilichobebwa ndani yake ndicho wanachokitafuta, na namna nyepesi ya kumnyang'anya ni kudhibiti mwili kwa kusababishia mauti na kifo, na hicho kifo kinasababishwa na adui kabla ya wakati. Injili ile ya Mathayo ule mlango wa pili, nikisoma kuanzia mstari wa kwanza afu nitaruka kidogo mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nasikia hiyo habari? Anasema nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Unasikia hiyo habari? Tukiruka kidogo hapa, tukaenda kwenye ule mstari wa 10, ule mstari wa 16, anasema ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote waume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Unasikia hii habari, mtumishi wa Bwana? Yesu alipozaliwa akiwa mtoto mdogo kabisa, kwa sababu alibeba maono makubwa juu ya maisha ya mwanadamu. Alipofika duniani, shetani akaona hii jambo, huyu mtu amezaliwa ni changamoto, nitafanyeje? Akamsukuma. Unajua mwanadamu kila anachokifanya kina msukumo wa kiroho nyuma yake. Kwa hiyo roho ya kishetani ilimuingia Herode, ikamsukuma atumike, kwa sababu ye mwenyewe hawezi kummaliza hivi hivi. Akamsukuma atumie mamlaka yake amwangamize Yesu, akijua atakuwa amemweza Mungu. Lakini alipoona amepata habari kwamba amezaliwa mtoto, lakini huyu mtoto sio wa kawaida. Biblia inasema alitafuta habari, baadaye Mungu akaingilia kati. Hapo kati wale mamajusi, wale wageni waliokuwa wanaenda kumtembelea Yesu, kumhiji, kumtazama, kumpongeza mama aliyejifungua mtoto wa kiume, wakaonywa na Mungu ndotoni kwamba wasirudi tena kwa Herode. Herode akapigwa changa la macho, akakosa mwelekeo wa taarifa, network ikakata. Unaelewa hiyo habari? Wakaondoka. Walipoondoka, huyu jamaa alipoona mbona hawajarudi kunipa habari ili niende nikamuue huyo mtoto, akaona nimedanganywa. Kwa hasira akaamuru askari wake wakaangamiza watoto wote wa kiume ambao wana miaka miwili kushuka chini. Sasa unaweza ukawaza kama kila baada ya nyumba 1, 2, 3, 4, 5 kuna mtoto wa kiume wa umri huo anauawa, kisa anatafutwa mtu mmoja, mtoto mmoja, tena mtoto mdogo ambao pengine hata muda huo hawezi kuongea. Lakini utaona hapa, hata kama Herode aliwaua wale watoto wa kiume, akajua lazima kama nimechinja watoto wote wa kiume wa chini ya miaka miwili, lazima na Yesu yupo katikati ya watoto, nitakuwa nimemchinja. Lakini nataka nikuambie, kwa sababu siri ya kimungu na nguvu ya Mungu ilikuwa juu ya Yesu, kile kifo kabla ya wakati akikumpata, Mungu alikuwa kazini, Akahakikisha anasema na Yusufu ndotoni, akamwambia kupitia malaika wake, mchukue mtoto usiku wa manane na mama yake, mkimbilie mwende Misri. Kama Yusufu asingekubali kumtii Mungu, akaenda Misri, akatoroka, akaenda uhamishoni na mtoto, akaamua kusema anabaki hapa potelea mbali. Hapakuwa na taarifa kwamba huyu mtoto aliyezaliwa asipopatikana watoto wa kiume watauawa. Hiyo ilikuwa ni fikra ndani ya moyo wa Herode kwamba nikimkosa nitaua watoto wote, najua hiyo ndio silaha ya mwisho ya kuangamiza. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa kazini, hicho kifo kabla ya wakati juu ya maisha ya mwili wa Yesu hakikutokea. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Bwana. Hicho ni kifo, aina mojawapo ya kifo ambacho kinatokea duniani kwa sababu tu kuna wanadamu fulani wamesukumwa na roho ya kishetani kumshambulia mtu aliyebeba maono ya kimungu kwa ili tu ajenda ya kishetani ifanikiwe. Leo hii kuna baadhi ya familia unakuta zinaishi maisha fulani magumu ya kimasikini, ya mateso. Anatokea mtoto fulani Mungu anamuinua baada ya wazazi kuomba maombi mengi ndani ya familia. Yule mtoto anakuwa bright, anakuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana kama darasani. Anasoma, anapasua vizuri, baadaye anakuja anapata kazi nzuri pengine yenye kipato kizuri, anaanza kuisaidia familia yake, anaanza anajenga nyumba. Kama wazazi walikuwa wanaishi kwenye kibanda, anawajengea nyumba. Kama wadogo wake walikuwa wanakosa ada, anawapeleka shule na kila kitu. Shetani akiona hii familia inampenda Mungu sana kupitia huyu mtoto ambaye amefanikiwa, kwa sababu Biblia inasema shetani yeye ni baba wa uongo, lakini yeye ni muuaji. Anachowaza yeye muda wote ni kuchinja na kuharibu. Akiona hao watu wanamtukuza Mungu kupitia huyo mtoto, vita ya kuhakikisha anamuondoa huyo mtu kabla ya siku zake duniani inaanza na mikakati inasukwa. Ila iko hekima ya kimungu ambayo mtu akijua vitu vinavyoweza kusababisha yeye akaondoka duniani kabla ya siku zake, na akasimama na hiyo hekima ya kushughulika na hivyo vyanzo, itamsaidia huyu mtu aendelee kukaa duniani mpaka wakati ule ambao Mungu amekusudia kumuondoa. Hawezi akaondoka kabla ya wakati. Na viko vifo vingi sana. Kuna watu wameondolewa kabla ya wakati, kama sio na watu wabaya kupitia kuwashambulia. Kuna watu hata wamerogwa na kurogwa, anaondoka duniani. Na tunasema sawa, Bwana amemtoa na vinginevyo, lakini kaondoka kabla ya nyakati. Kuna kiporo, kuna kazi huku duniani kaikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namna mojawapo ya kifo kinachoweza kutokea duniani na vipo duniani. Lakini namna ya pili ya kifo ambayo unasema kuna vifo ambavyo mtu mwenyewe anakitengeneza kifo. Yaani kwa kukosa maarifa ya kimungu mtu anaweza akaamua kujiua mwenyewe, na atajiua kwa njia mbalimbali sana. Na njia mojawapo ni maneno ya kinywa cha mtu mwenyewe. Yanaweza akamfanya mtu arudi kwa Baba kabla ya siku zake. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Bwana. Ngoja nikupe mfano mmojawapo wa mtu aliyekuwa anaomba maombi ya kujiondoa duniani, na baadaye Mungu alijibu akaondoka duniani kabla ya siku zake. Na kuna watu wengi unakuta wanaomba hayo maombi pasipo hata kujijua, shetani anayathibitisha kwa sababu wametaka wenyewe, basi wanaondoka. Lakini kazi zao huko duniani zinakwama na dunia inaingia kwenye mateso kwa sababu walibeba vitu vya ziada kwa ajili ya wao binafsi, familia zao, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ulimwengu. Lakini mtu mwenyewe anajisababishia mauti kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kifo ni roho, ni mauti ni roho, ipo, lakini ikitengenezewa mazingira inatenda kazi. Mfano kwenye kitabu cha Wafalme, kile kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango ule wa 19. Kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 19. Naomba nisome kuanzia ule mstari wa kwanza. Nataka tuone huyu naye alikuwa ni mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana, lakini alijitengenezea kifo. Na anaitwa sio mwingine ni mtumishi wa Bwana Eliya, nabii wa Bwana Eliya. Naomba nisome kile kitabu cha kwanza cha Wafalme ule mlango wa 19, nasoma mstari wa kwanza, nitasoma kidogo kwa kuruka. Biblia inasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe. Ujumbe wa namna gani? Anasema kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Sikia hiyo habari, akajiombea roho yake afe. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Akasema, Yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Unanielewa ndugu yangu? Sikiliza hii habari ya Eliya ya vita vya kiroho alivyokuwa anapigana na mfalme Ahabu ambaye yeye alikuwa anaongozwa na roho ya kishetani. Alipoangamiza wale manabii wa Baali, ndipo Ahabu anaenda kumpa habari mke wake alikuwa anaitwa Yezebeli. Na alipompa habari Yezebeli, Yezebeli akatuma ujumbe, vijana wanasema akamchimba biti Eliya, akamwambia kesho muda kama huu miungu yangu itanisaidia, lazima kichwa chako na chenye nikifanye kama ulivyofanya manabii wa miungu yangu. Huyu jamaa licha ya kwamba alifanya miujiza mingi sana, lakini muda huu imani yake ilitindika. Kile kitisho kilimuingia kweli kweli, na kilipompata jamaa, hofu ya kifo ikamvaa. Yaani mauti ni roho, inaweza ikamshambulia mtu kabisa na akajiona mimi hapa saizi ni wakufa, na wala hakuwaza habari ya kumuomba Mungu amtetee. Kama alimtetea muda wote aliyotafutwa miaka zaidi ya mitatu, alipotamka mvua isinyeshe juu ya uso wa nchi, Bwana alimlinda, Bwana alimtunza, na kuna muda alikuwa anamficha, yani majeshi anamtafuta kila eneo, alimficha. Sasa leo hii mwanamke anamtishia, ameingiwa na hofu, ameingiwa na woga, mauti imenena masikioni mwake. Eliya akaanza maombi ya kurudi mbinguni. Anasema, Biblia inasema akaomba maombi ili afe. Akamwambia Mungu, iondoe roho yangu, na akaenda jangwani akalala chini ya mretemu. Jangwani kuna jua kali, akaamua kujilaza kuwa afe. Unajua nini kiliendelea huko mbele rafiki yangu? Ukiendelea kusoma maandiko, Mungu kweli alimwachilia malaika wake, akampa chakula, akala mkate, akamwambia nenda mbele kwa sababu bado una safari ndefu. Lakini mwisho wa maisha ya Eliya alikwenda mbele. Mungu alikuwa anampeleka huko mbele ili tu akamkutanishe na mtu atakayeendeleza kazi ya Eliya duniani, anaitwa Elisha. Alipokutana na Elisha, maandiko yanasema alimkuta Elisha analima na jozi ya ng'ombe. Akamwambia, akamtupia vazi lake Elisha, akamwambia nifuate. Elisha akaamua kuacha ile shughuli aliyokuwa anaifanya, akawakatakata ng'ombe, akafanya alichokuwa anakijua yeye, akaamua kumfuata Eliya. Ndipo Eliya akaanza kumwandaa Elisha kwa ajili ya utumishi juu ya uso wa nchi. Na Mungu alipolizika kwamba Elisha ameandaliwa, sasa anaweza akabeba kijiti cha unabii wa taifa lile, Mungu alimtwaa Eliya. Sawa, Biblia inaeleza gari la moto lilimbeba akaenda mbinguni, lakini ndo alikufa hivyo. Sijui kama unanielewa rafiki yangu. Kwa hiyo hiyo ni hila ya adui ambayo inatokea ya kumsukuma mtu pia akakosa hekima sahihi, akaanza kujiombea. Kuna watu leo hii pengine hata amejikwaa kidogo, unasikia anasema Mungu wangu, yani mimi hapa nishakufa. Maandiko yanasema mauti na uzima vimefichwa ndani ya ulimi wa mtu, ndani ya kinywa cha mtu, na kile kinachomtoka mtu ndicho kinachomjaza moyo wake. Na anasema tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake mwenyewe. Yaani leo hii kwa mfano, wengi wakiwa safarini, kama hajajua namna ya kuhakikisha anaisimamia ahadi ya Mungu ya kwamba yeye ataishi miaka ya kushiba ambayo Mungu ameiandaa, ikitokea gari pengine yuko kwenye gari, gari likagonga tuta kidogo, tutasikia Mungu wangu tumekufa. Mkitangaza mmekufa, kuna mahakama ya rohoni ambayo upande wa Mungu na upande wa shetani huwa wanajadiliana hoja. Shetani anaipeleka hoja mbele za Bwana. Kama hujui kama kuna mahakama, ukikutana na Ayubu mbinguni utamuuliza. Ayubu alikuwa anajadiliwa mahakama, sijui ilikuwa ni mahakama ya mwanzo ya mbinguni au mahakama ya rufaa, sielewi. Ayubu alikuwa anajadiliwa mbinguni. Mungu anajadiliana na shetani juu ya maisha ya Ayubu. Mungu anaambia shetani, unaona huko duniani yuko Ayubu mtumishi wangu mwenye haki sana. Shetani anapeleka hoja, anajibu hoja kama wakili mbele za Bwana, anaambia huyu Ayubu anakujali wewe na anakupenda sana wewe kwa sababu mali zake zote umembariki afu unazilinda. Mimi nikijaribu kuharibu uchumi wake nakutana na ukuta wa kwako, siwezi kuzigusa. Akaambia hapana, hiyo sio issue, mimi najua huyu ananipenda. Akaambia kama kweli anakupenda niruhusu mi kidogo nimtikise. Akaambia sasa nakuruhusu kamjaribu, ila uhai wake usiguse. Unanielewa eh? Akaenda akaharibu uchumi wa Ayubu, akapiga mali zote, akapiga hadi afya, lakini alikuwa hawezi kumuua kwa sababu Mungu aliambia ole wako, roho yake sitaipokea huku mbinguni, itaendelea kubaki. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Bwana. Mahakama inafanyika rohoni. Sasa kama uko kwenye gari na wewe gari imedunda kidogo, kilichoujaza moyo wako wewe ni kwamba mimi ni wakufa. Unatabiri, unatangaza kwamba tumekufa.
Hakika kuzimu wanapata nafasi na wanapata fursa ya kuambia malaika waliokuwa na walinda nyie safarini, kuambia malaika, tunaomba mtupishe tumalize kazi yetu, maana hawa wameshakubali gari zima kwamba wao wamekufa. Sasa mnawalinda nini? Si tumpige upofu tena huyu dereva aingize gari kwenye shimo, kwenye korongo huko litumbukie. Ndio maana unashangaa, imekuweje, mbona gari imepinduka kwenye tambarare? Ni kweli mambo ya kiufundi, lakini pia kuna mambo ya rohoni yameingia. Mtu anaumwa kichwa kidogo anasema mimi hapa sio wa kupona, na huwezi ukapona hata kama watu watakuombea vipi. Wewe umetabiri kufa, utakufa. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alienda kwenye taifa moja katika mazingira ya huduma, akakutana na mama mmoja ambaye mume wake alikuwa ni mchungaji. Sasa ni mchungaji ambaye ana miaka zaidi ya 100 na kitu, amekuwa mzee kupitiliza. Sasa kutokana na hali ya uzee alafu na hali ya ugonjwa alionayo, ikabidi tu aende kutunzwa kwenye nyumba ya wazee, lakini gharama ya kumtunza ni kubwa. Na yule mama ambaye ni mke wa yule baba sasa ametumia hela zote zimeisha. Sasa anaishi maisha magumu ya kujikusanya ili tu yule mzee aendelee kutunzwa kule. Lakini wengine wanaoumwa mpaka kufikia kiwango chake wanakufa, lakini yeye ni mzee na umri umekwenda, lakini hafi. Yaani kama viungo vingine vyote vimeshakufa, ila bado ana uhai, anatazama, kuongea hawezi, lakini ni mzima. Unanielewa hiyo shughuli eh? Sasa yule mama akamfuata yule mtumishi wa Mungu mmoja hapa hapa nchini Tanzania, akamwambia, Bwana, samahani, lakini mume wangu nampenda, ila kwa hali alionayo sasa namuonea huruma, ni bora Mungu ampumzishe, lakini huyu ana miaka kadhaa hafi. Sasa mnafanyeje? Akaambia mtumishi, kama wewe unaombeaga watu Mungu anaachilia neema wanafufuka, mimi naomba kama unaweza kumuomba Mungu amchukue mtumishi wake kwa kweli akapumzike, na huu mwili kweli ameshachoka sasa ni mateso, naomba umuombe. Yule mtumishi wa Mungu alipotaka kwenda kumuombea yule baba, Roho Mtakatifu akamzuia akasema, huyu hata kama ukimuombea haliwezi kufanyika jambo lolote. Kwa nini? Amekataa kufa. Akasema sasa kama amekataa kufa nitafanyeje? Hekima ya kimungu ikamjia, akamuita yule mama akasema, mnong'oneze sikioni. Kama lugha hii anaweza akaelewa nikiongea. Akasema anaweza akaelewa. Akaenda akamnong'oneza sikioni, akamwambia, mtumishi wa Mungu, lile agano uliofanya na Mungu kwamba wewe hautakufa utaishi na miaka ya kushiba, hali ulionayo sasa ni mzigo mkubwa kwa familia yako. Kwa hiyo zungumza na baba ukapumzike. Yani ilibidi amwambie. Na yule baba alikuwa hawezi kuongea, ila macho yanazungumza, maana macho bado yanaona. Akamtazama, akatikisa kichwa. Biblia inasema yule mtumishi anashuhudia, alipotikisa kichwa, ile mashine ya oksijeni iliyokuwa mwekee inayosoma mapigo yake ya moyo ghafla ikashuka moja kwa moja, na yule baba akafumba macho, akawa ameondoka duniani. Sijui kama unaelewa hiyo shughuli. Aligoma kufa kwenye maisha yake, akasema hapana, sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ikija wakati wa Mungu aliouandaa, hata kama ni miaka 20, 30, 40, kama ndio mbinguni wameweka hiyo ratiba, hakuna namna. Labda ukate rufaa, kama mtumishi wa Bwana Hezekia alikata rufaa, muda alio wakufa ulipofika akaambiwa utaondoka, akakata rufaa, akaongezwa miaka. Hiyo ni neema ya tofauti. Lakini kuna watu wanajiua wenyewe duniani kwa kukosa maarifa. Kinywa chake kinatabiri mauti. Yaani mtu anapoenda kulala, giza limeingia, akilala juu ya bati tu kakadondoka kajani ti au kabundi tu kakasikika hu hu, anasema aise, sijui jeneza anauza shingapi, yani sijui niache na password kabisa kwa mke wangu, wamejua mi jana niliuza miogo na hela nyingi, nishakufa. Kuzimu anapopata hiyo habari kwamba huyu mtu anatangaza yeye ashakufa, kama kuna vichawi vilikuwa vinatafuta uhai wako afu vinakutana na ulinzi wa kimungu, kwa sababu kila mwanadamu anayetembea yuko malaika, wako malaika wanaomhudumia, wanafanya kituo kumlinda na kumtetea. Yaani unajua haya macho ya nje ya damu na nyama tulionayo, kama Mungu angesema tuna macho mengine ya rohoni, afungue macho unapotembea uone vitu vinavyoendelea rohoni. Kuna watu tunatembea, unapishana na malaika, unapishana na mapepo, unapishana na vitu vya ajabu katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu anaamua kuzuia kwa ajili ya kuilinda imani yako, ila anakupitisha salama kabisa. Kwa nini? Wewe una mtazamo na una maarifa ya kwamba hapana.
Kwa kuna mtu anaweza akatengeneza mazingira mwenyewe na akafa kabla ya siku zake. Tutaangalia huko mbele kwa upana wake. Lakini kifo kingine ambacho kiko duniani na kinatokea sana, kuna vifo vinasababishwa na nguvu za giza. Yaani sio ishu ya wanadamu wala sio ishu ya mtu mwenyewe, ni nguvu za giza. Na mfano mmojawapo wa vifo vya nguvu za giza, unaenda watu wengi unakutana nao, adui akishindwa kummaliza kwa namna fulani, uchawi unatumika, mapepo yanatumika, mtu anarogwa. Unajua Biblia yenyewe inatambua huko uchawi na inatambua kuna ulozi na kuna watu wanafanya uganga wa kuzuru maisha ya watu. Kazi ya shetani ni kuhakikisha amemharibu mtu. Kwa hiyo ikionekana mtu amebeba maono duniani, ana kitu cha kimungu duniani, kama yeye hana maarifa sahihi, anaweza kaondolewa duniani kabla ya siku zake. Nimekutana na watu ambao ni kijana mzuri, ni bright, yani ana uelewa mkubwa wa mambo, kapata kazi tu kwenye ofisi fulani, kakaa ofisini. Nilikuwa nakutana na ushuhuda mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja amepata kazi nzuri, kawa mkuu wa idara sehemu fulani, kaingia tu kakaa ofisini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anaingia ofisini, pale ambapo kuna kiti chake cha kukalia, anaenda akae kwenye kiti, anajikuta anakaa chini, kiti hakipo. Anamuuliza mhudumu wa ofisi, mbona kiti changu mmehamisha? Anasema mbona kile kiti chako kile pale. Ambaye kiko wapi? Mimi sikiona. Ambaye kile pale. Mhudumu akienda pale akalia, anaambia akajaribu wewe kukaa. Akienda kukalia anaona mhudumu amekaa kwenye kiti, lakini akisema yeye aende kukaa anakaa chini, haoni kiti. Akaamua kuomba ruhusa, akarudi nyumbani. Anarudi anajisikia baridi, moyo wake ukaingiwa na hofu, kwa hapa mimi tayari washanichezea. Na ni kweli washamchezea. Kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho na shetani anayainjinia kwa ajili ya kuhakikisha maisha ya watu yanakatizwa. Sio kila ajali inayotokea duniani ni uzembe wa dereva. Unanielewa eh? Wako madereva wako serious, wakati mwingine japo tunawalaumu. Sio kila ajali inasababishwa na ubovu wa chombo cha usafiri. Ziko ajali zinatengenezwa. Sijui kama unanielewa. Madereva wanaoongoza vyombo vingi vya moto wana siri nyingi sana mioni mwao. Yuko dereva mmoja nilikutana naye, alipiga mzinga kidogo gari. Nikamuuliza, mbona gari ulidondoka kabisa kwenye tambalale, shida ilikuwa nini? Shida breki au nini kilitokea? Anasema hapana. Yaani mimi niliona naendesha gari afu ghafla mbele yangu nikaona kuna kundi kubwa sana la ng'ombe linakatiza. Sasa nikasema ni wakwepe, kumbe ndio nadondoka. Lakini ipo dondoka nakuja kuangalia, anawaambia watu wale ng'ombe wako wapi? Sijagonga ng'ombe. Watu wanamshangaa, ng'ombe wako wapi? Mbona sisi hatujaona? Anasema mimi nimeona kundi kubwa la ng'ombe lakini saizi siwaoni. Lakini gari ishadondoka. Kama kulikuwa na mtu yuko mule na kama sio neema ya Mungu angeondoka duniani kabla ya siku zake. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Viko vifo vinatengenezwa na nguvu za giza na mtu anaweza akaondolewa duniani kabla ya siku zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amesema hatutakufa bali tutaishi. Ashukuriwe Mungu ambaye amesema mwenye haki wake anamwazia mema, ataishi miaka iliyo ya kutosheka, miaka ya kushiba, miaka ambayo Mungu amemwandaa aishi duniani, alitumikie kusudi lake mpaka ufike wakati kama wakati ambao Paulo anasema sasa muda wangu umefika na kwenda kumiminwa. Anasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Sijui kama unaelewa hiyo habari. Anajua sasa wakati wangu umefika. Daudi alijua wakati wake umefika na akasema anakwenda kupumzika kwa baba zangu. Akaanza kufanya maandalizi. Wakati umefika, lakini sio wakati utengenezwe, na wakati huo unatengenezwa. Sasa unaweza ukatengenezwa toka kwenye hayo maeneo makubwa matatu ambayo nimejaribu kuieleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tunasema kiko kifo sasa, hicho ni cha Mungu mwenyewe amekipanga kwa mapenzi yake. Hicho hakuna hekima ambayo ya kibibilia inaweza ikasema ikiondoe. Zaidi uwe mtu amepata neema ya kukata rufaa kwa Baba, na kama ameona bado kusudi la huyo mtu kuendelea kuwepo duniani, aendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tuko pamoja katika eneo la utangulizi. Muhimu sana, uhai tulionao ni wa thamani sana. Lakini kwa kukosa maarifa, kama vile anapozungumza kwa nabii wa Bwana Hosea kwenye kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa akikosekana, mtu ataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa leo ni taje chanzo kimojawapo kinachoweza kusababisha mauti kabla ya wakati. Nikitaje chanzo kimojawapo kinachoweza kusababisha mauti kabla ya wakati. Nacho tunasema maisha ya dhambi.
Maisha ya dhambi yanaweza kasababisha mauti kwenye maisha ya mtu kabla ya wakati. Maisha ya dhambi. Na neno la Mungu linaeleza kwenye kitabu cha Mithali ile mlango wa 10, maisha ya dhambi yanaweza yakasababisha mtu akafa kabla ya siku zake. Hivyo ujanja ni kutafuta lililo kusudi la Mungu, kuikubali neema ya wokovu. Ile Mithali mlango wa 10 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Sikia kama hiyo kitu mtumishi wa Mungu anasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kumbe duniani kuna watu miaka inaongezwa kuishi miaka iliyokusudiwa, lakini kuna watu miaka inapunguzwa, lakini chanzo ni kutomcha Bwana. Maana ya kumcha Mungu tunasema ni kujitenga na uovu, kuishi maisha ya toba, kukubali neema ya wokovu, kukubali maisha, kuacha maisha ya giza, kufuata maisha ya nuru, kukubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kukubali wokovu. Tunasema huyu mtu ameamua kuanza kumcha Bwana, na anasema Mungu ndo anawatafuta watu kama hao wanaomcha yeye, wanaomhofu yeye, wanaomwogopa na kumnyenyekea yeye. Kwa hiyo anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, lakini bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Inapunguzwa kwa namna gani? Sio kama Mungu anaipunguza. Shetani ataipunguza kwa sababu mianya ya yeye kuweza kuipunguza inakuwa mingi. Kwa nini ninasema kumcha Bwana ndio kunaongeza pia siku za mtu kuishi, miaka ya mtu ambayo Mungu ameiamuru duniani kuishi? Ziko sababu chache kwa nini kumcha Bwana. Kwa nini kuishi maisha ya wokovu kunasababisha mtu aishi miaka ile aliyoikusudia? Tunasema kupitia maisha ya kumcha Bwana mtu anapata neema ya ulinzi wa Mungu. Maisha ya kumcha Bwana mtu yanampa fursa, yanampa neema ya kupata ulinzi wa kimungu. Unajua duniani tuna ulinzi wa kibinadamu unaoonekana, kuna jeshi la polisi, kuna walinzi binafsi na vinginevyo. Hao wanaweza wakalinda miili, lakini kwa kiwango fulani. Kwa nini? Kuna vita nyingine zinazotafuta uhai wa mtu, sio vita zilizopo katika hali ya damu na nyama. Kuna vita ziko rohoni. Sasa Mungu, mtu anapoamua kumcha Mungu, Mungu mtoto yeyote wa kwake anayekubali kuja kwenye ufalme wake. Ndio maana Biblia inasema mtu anapookoka anahamishwa toka ufalme wa giza anakuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake kuna stahiki zake ambazo mtu anakuwa nazo. Mojawapo ya stahiki ya mwana wa Mungu anayoipata baada ya kumkubali Yesu ni kupata mabodyguard. Na hao mabodyguard ni mabodyguard wenye uwezo zaidi ya mabodyguard wanaoonekana. Ni mabodyguard wa mbinguni ambao ni malaika. Na Biblia inaeleza kwenye ile Zaburi ya 34, ule mlango wa 34 mstari wa 7, maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Anawaokoa na nini? Ukisikia Biblia inasema na kuwaokoa, maana yake kuna uharibifu, maana yake kuna jambo baya. Na mojawapo ya jambo baya ambao adui analifanya kwenye maisha ya mwanadamu yeyote duniani, pasipo kujali dini, kabila na chochote, ni kuhakikisha anafupisha miaka huyo mtu, anaachilia kifo kabla ya wakati, anasababisha mazingira ya mauti kwenye maisha ya huyo mtu. Sasa anasema mtu anapoamua kumcha Bwana, anapokaa kwenye ufalme wa Mungu, anatoa fursa ya malaika. Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo. Yaani kama vile ambavyo tunajua wengi maeneo ya kituo cha polisi ndio maeneo yenye ulinzi. Sasa kuna polisi wa mwilini, lakini kuna polisi wa rohoni ambao mtu yeyote aliyeamua kumwamini Yesu popote pale anapokuwa, hicho tunasema ni mobile police station hiyo. Yaani mobile police station maana yake ni kituo cha polisi wa rohoni ambacho chenye kinatembea na yule mtu popote pale anapokuwa, wanakuwa pamoja na yeye. Kuna vitu ambavyo yeye havioni ila wao wanaviona. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja siku moja wa mtumishi wa Bwana Mwalimu Christopher Mwakasege, alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna siku moja akiwa kwenye huduma semina ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuna binti mmoja aliamua kuokoka, na alipookoka akalia sana. Baada ya kulia sana akamfuata mama Mwakasege akamwambia, Samahani, nina neno, naomba unisaidie. Akamwambia neno gani? Akasema nataka mtumishi anisamee. Akamwambia Mungu si ameshakusamee, si umeshaokoka, shida ni nini? Akasema hapana, mimi naomba tu anisamee, nina kitu cha kumweleza. Akamwambia okay, ngoja nitafute fursa baba akusikilize. Alipoenda akamwambia mimi naomba unisamee. Akamwambia, akamuuliza umekosea nini? Akasema mimi ni mmojawapo wa mabinti ambao kipindi niko kwenye ufalme wa shetani nilipewa kazi maalum ya kuhakikisha tunakuua wewe ili usiendelee kufanya kazi ya injili duniani. Na siku moja tulikutegeshea mtego mzuri, kuna eneo ulikuwa unasafiri, ulikuwa kwenye gari, na tulipofanya utafiti tukagundua kwenye gari uko peke yako, unaendesha peke yako, umeanza safari. Kwa hiyo tukajigeuza, tukajifanya sisi ni watu wenye uhitaji, tukaenda sehemu barabarani ambapo kuna polisi au anaitwa traffic au polisi wa askari wa usalama barabarani. Tukawaambia pale sisi tuna shida, tunaelekea sehemu fulani, hatuna nauli, mtusaidie tuweze mtuombee lifti. Na tulikuwa tunaona gari yako inakuja. Kwa hiyo wale askari wakasimamisha ile gari. Tukasema tukiingia ndani ya gari lazima tukumalize kwa sababu uko peke yako. Lakini yule askari aliposimamisha gari, wewe ukasimama, ukafunga breki vizuri, ukashusha kioo, ukamsema naomba nikusikilize. Akasema ah, samahani bwana, nilitaka kuwaombea lifti hao mabinti lakini naona gari imejaa. Lakini wewe ukashtuka kidogo, lakini ukasema ya ni kweli imejaa, poleni sana. Lakini ukaenda mbele. Ndipo mwalimu Mwakasege akashtuka akasema okay, nakumbuka ile siku. Na hata mimi nilijibu tu kuwa gari imejaa. Baadaye nikapata ufahamu kwamba kuna abiria wa mbinguni wameamua kukaa kwenye gari kwa sababu maalum, ili kuzimu wanapotazama wanaona gari imejaa, lakini gari alikuwa kwenye gari peke yake. Kuna abiria, yani kuna wale mabodyguard waliamua kujifunua katika macho ya damu na nyama. Yule traffic aliona kuna abiria wamekaa pale, akaona gari imejaa. Kuna namna nyingi ambayo mtu mwenye haki, mcha Mungu, Mungu huwa anamuokoa na vita, anamuokoa na mauti kabla ya wakati duniani kupitia tu kumcha Mungu. Malaika wanafanya kituo. Wako malaika ambao wanatembea na sisi, wanatulinda, wanatutetea. Lakini kama mtu akiishi maisha ya uovu, malaika wale kwa sababu ni watakatifu hawawezi kukaa kwenye maisha ya huyo mtu. Maana yake huyu mtu anaanza kuishi duniani peke yake, anakuwa hana ulinzi wowote. Kuna baadhi ya watu ambao wamewahi kushambulia maeneo fulani, wakasema tunamtafuta fulani tummalize, lakini tummalize kwa njia gani? Wengine wakasema tunamfuata mwilini tummalize. Juzi nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja wa mtumishi wa Bwana mmoja alishuhudia kwamba kipindi anafanya huduma watu wa giza walikuwa wapendi huduma anayefanya, wakaamua kukodi majambazi wamfuate wammalize. Lakini walipoenda kwenye ile nyumba akaamshwa na Roho Mtakatifu kuwa kuna wavamizi wanakuja, na akatoka chumbani akaenda kukaa sebleni. Alipokaa pale sebleni wakaanza kuvunja mlango, na ni kundi la watu wengi. Wakavunja mlango wa grili wakafanikiwa. Roho Mtakatifu akamwambia inuka, nenda pale katikati ya mlango kasimame. Walipomaliza kuvunja mlango, yeye amesimama pale. Kwanza ni ujasiri, unajua majambazi wamefika, sio jambo jepesi. Ni ujasiri wa kimungu, alienda akasimama. Cha ajabu wale watu wakiwa na bunduki zao walipomuona wakasema, we mtoto, hebu tuonyeshe mtu fulani yuko wapi. Yaani machoni mwao Roho Mtakatifu aliamua kuupiga upofu, wanaona yule, yani wanayemtafuta wanamuona ni mtoto. Sio kama unanielewa. Wakaambia tuonyeshe fulani yuko wapi. Akaambia yuko kanisani, hayuko hapa. Wakasema hapana, tuonyeshe. Wakakagua nyumba nzima, wakaenda mpaka chumbani kwake, anawaongoza yeye mwenyewe, ila wanasema basi utampa salamu, mwambie kesho tunakuja. Nini kilitokea? Mbinguni waliona huyu mtu muda wa yeye kufa bado, haiwezekani akafa kabla ya kutimiza kusudi langu duniani. Hivyo askari wa mbinguni wakaamua kujifunua. Ana namna nyingi sana Mungu anaweza akatenda kazi na mtu. Sijui kama unanielewa rafiki yangu. Ili sasa uweze kuzuia kifo kabla ya wakati kinachosababishwa na adui kupata mlango na kukatiza uhai wako, amua kuishi maisha ya kumcha Mungu. Na njia nyepesi ya kuishi maisha ya kumcha Mungu, huwezi ukajibana ukashurutisha mwili. Huu mwili kwa asili unapenda dhambi. Utaweza tu kwa kumwambia Yesu, niko hapa na kuhitaji wewe moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na cha kusisitiza hapa rafiki yangu, Yesu amekufa msalabani akafufuka siku ya tatu, yuko hai mpaka leo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume alimtokea Sauli, kipindi anaitwa Sauli, baadaye akaitwa Paulo. Alimuona macho uso kwa uso, akamwambia unaniudhi. Yupo leo anatenda kazi kupitia Roho wake Mtakatifu. Atakusamehe dhambi hata kama ulifanya dhambi za namna gani, uliua maelfu.
Atakusamehe. Akikusamehe tu, polisi wa mbinguni wanapewa jukumu la kukulinda. Adui hata afanye mbinu gani, Bwana atakuokoa, Bwana atakutetea, Bwana atakushindania. Tunawindwa katika njia nyingi sana, lakini mwenye haki hawezi akapotea kabla ya muda, kama tu ameamua kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mbeba maono unayenisikiliza na unayenifuatilia, yamkini Mungu amekupa jukumu la kusimama kwa ajili ya familia yenu. Wewe unajijua ndio nguzo ya familia, ndio nguzo ya nyumba yako, nguzo ya ukoo wako. Nataka nikuambie, hata hawa hao ndugu zako wa damu, shetani anaweza akawatumia. Familia ngapi leo hii zimeua ndugu zao? Yaani mtu huyo ndo anayewapa chakula, anayewahudumia. Lakini shetani anamuingia mtu mmoja, kama Yuda alivyomsaliti Yesu. Anaenda kwa waganga, wanatengeneza matambiko ya kichawi, wanamroga na anakufa. Na siku ya msiba analia, ila baadaye anasema ningejua nisingemuua, baada ya njaa kumpiga. Hayo mambo yanatokea. Namna nyepesi unaweza ukaepuka kifo cha kutengenezwa kabla ya wakati ni kuchagua maisha ya kumcha Bwana. Na kumcha Bwana sio dini mpya, hapana. Kumcha Bwana ni imani. Na ukiamini Yesu Kristo, ukafanya maamuzi ya kuokoka, ziko changamoto nyingi ambazo zinaletwa na adui ili kukumaliza. Yaani kuna watu leo hii yeye akilala tu usingizi, yani muda wa kulala ukikaribia hatamani kulala. Biblia inasema mwenye haki wa Bwana atalala usingizi kama mtoto mdogo. Unajua mtoto mchanga kama umepata neema kuwa na mtoto mdogo, namna anavyolala anajisahau kabisa, hana bugudha. Lakini kuna mtu akisema alale tu, ulimwengu wa ndoto anaopitia ni wa ajabu. Mara wote yuko mashimoni, yuko anapaa angani, mara anakimbizwa na matembo, anaamka anapumua spidi kweli kweli, hanaga utulivu. Kuna mashambulizi ya rohoni. Ndoto ni vitu halisi huwa vinatokea katika ulimwengu wa roho, ila huwezi kuona kwa macho ya damu na nyama, unaona kwa macho ya ndani vinavyotokea. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanaota ndoto na wakiamka ziko halisi. Kuna mtu amewahi ota ndoto amegongwa na nyoka ndotoni, na ameamka kidole kile alichoona amegongwa na nyoka ndotoni kinavuja damu, na baada ya hapo afya yake ikawa mbaya. Nimeshuhudia kuna watu ambao mtu alikuwa miguu yetu imejaa maji na amehangaika kila hospitali, lakini tulipomwombea kwa jina la Yesu, Yesu akayakausha yale maji na ule ugonjwa haukuonekana tena. Nimeshuhudia wengine hadi uzao wao umeharibiwa na shetani kwa sababu ulinzi wa kimungu ulikosekana. Msaada pekee ni kutafuta kumcha Bwana. Mwenye haki wangu, mwenye kumcha Bwana ataishi kwa imani. Ukiishi kwa imani, mojawapo ya zawadi muhimu ni kupata ulinzi wa kimungu na kufundishwa na Bwana. Roho Mtakatifu atakufundisha, atakupa hekima, nani umjibu kipi, wapi usipite. Kuna baadhi ya watu huwa kuna anasafiri, akifika stendi anataka kupanda gari fulani, Roho Mtakatifu anamwambia hapana, usipande. Anasikia asikii mzigo wa kupanda, kuna chochote kinatokea, hapandi. Baada ya muda anasikia ile gari imepatwa na mabaya, anasema unajua yani mimi eti machale alimcheza. Yani anampa shetani utukufu kwamba machale alimcheza. No, mbinguni waliona kuna kitu kibaya kimeandaliwa kwa ajili ya huyu mtu, haturuhusu aende. Polisi wa mbinguni wanaamua kusababisha ile gari ukaikosa. Na ingawa sio kila anayekosa gari, mwingine anakosa tu kwa uzembe, ila kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho ambavyo hatuvioni, ila Mungu anaachilia msaada wa kutulinda. Hivyo ulivyo leo, Mungu amekulinda, Mungu amekutunza. Adui alishawaza mabaya juu yako. Hata kama unapita katika maisha yasiyo ya kumcha Bwana, Mungu ameamua kukupa neema kwa sababu alikuwa anakuandaa ukutane na hili neno. Na ukikutana na hili neno unapata nafasi ya kufanya maamuzi. Amua kumcha Bwana, hautaondoka duniani kabla ya siku zako. Lakini ukiamua kuishi maisha ya dhambi, Biblia inasema miaka yako itapunguzwa. Itapunguzwa kivipi? Shetani atakuwa na fursa ya kushughulika. Mungu huwa haui mtu, hapana. Yeye amekuja kutafuta waliopotea, lakini adui anapata fursa ya kuwashughulikia kwa sababu ulinzi wa kimungu unakuwa umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tumeliangalia. Ni siku yetu ya kwanza. Somo tulilolitazama tunasema mambo yasababishayo kifo cha mbeba maono kabla ya wakati wake. Kila mtu aliyebeba maono anaweza akafa kabla ya wakati kama hatakuwa na maarifa ya kimungu ya namna gani atembee. Na jambo la kwanza tulilosema linaweza likasababisha mtu akafa kabla ya wakati wake kutomcha Bwana au kuishi maisha ya dhambi. Wewe unaijua moyo wako, unajua roho yako, dhamiri inasema na wewe. Roho Mtakatifu anasema na moyo wako. Chunguza maisha yako. Iko faida kubwa ya kuja kwenye ufalme wa Mungu.
Haijalishi wewe unaendaga kanisani, unaenda kwenye nyumba ya ibada nyingine yoyote, haijalishi wewe una imani gani, hiyo sio ishu kwa Mungu. Anachotaka maamuzi yako. Na ukishafanya maamuzi ya kumwambia Mungu, nataka niamue kuishi maisha ya kukucha wewe, nimechoka na mateso, nimechoka na vitisho vya mauti. Mwingine akinyoshewa tu kidole na mtu fulani akamwambia jua halitazama, utaondoka. Hiyo siku analia kama mtoto mdogo eti ametishiwa atarogwa. Na unaweza ukarogwa kama ulinzi wa Mungu hauko juu yako, lakini ukiwa juu yako hawezi akakuroga mwenye haki. Kama Mungu amewahi rogwa, na wewe utarogwa. Kinyume na hapo utafanya kwa bidii. Kuna watu wanaogopa mpaka kufanya biashara, kuna watu wanaogopa hata kujenga nyumba maeneo fulani nyumbani kwao. Anasema nikijenga nyumba hapa sitaishi, na wazazi wanamshauri, mwanetu usije ukajenga nyumba, bado tunakupenda. Shetani anapenda kuharibu tu, ila Mungu anataka tujenge nyumba, tukae vizuri, tuwe na usafiri mzuri, tuwe na maisha mazuri. Hata adui anamtumia mtu mwenye wivu haribu, hautakufa mwenye haki kabla ya wakati wako. Daudi alitembea kwenye haki, alikutana na mikiki mingi ya kina Goliati, kina Sauli wanataka kummaliza, lakini ulinzi wa Bwana ulikuwa juu yake, hakufa kabla ya muda wake. Mungu wa mbingu na nchi akubariki rafiki yangu. Unaweza ukafanya maamuzi leo sawa sawa na hekima ambayo Mungu ameamua kuiachilia kwako. Unaweza ukaishi muda aliokusudia Mungu. Amua kuachana na maisha ya dhambi. Tunaokoka, tunatubu kila siku itwapo leo, ili tutembee kwenye mpango wa Mungu. Mungu anataka uishi miaka ya kushiba, ulitumikie kusudi alilokuitia juu ya uso wa nchi. Kama kuna mtu umenifuatilia na Roho Mtakatifu amesema na wewe, na ukijitathmini amesema na maisha yako, iko nafasi ya kufanya maamuzi. Kama ulishajitabiria mimi hata yani kuvuka mwakani ni bahati mbaya, kinywa chako kishaumba mauti, ushajifunga mwenyewe. Ni wakati ambao unaweza ukabatilisha hayo mashauri mabaya, ukamwambia Mungu nisamee, ni rehemu, na pangua hiyo ratiba ya kishetani. Maana aliyeachilia huo msukumo wa kujitabiria mauti sio Mungu. Mungu anataka tuishi, tutende kazi yake duniani mpaka pale anapoamua yeye kututwaa kwa wakati wake. Omba maombi haya pamoja na mimi, na Roho Mtakatifu atakuhudumia pale ulipo. Mungu hana umbali wala ukaribu, popote pale yupo na anaweza kukuhudumia. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa umesema na maisha yangu, na ni mpango wako kuniponya na kuniokoa na mauti kabla ya wakati. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako, naomba unisamehe dhambi na maovu niliyotenda. Nimeamua kuokoka leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Yesu, uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu kwa haki ya Agano Jipya. Asante Bwana kwa ajili ya kuniponya na kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Ngoja nikuombee, nimbariki Bwana kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumba mbingu na nchi, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya hii neema uliyoiachilia. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambayo Baba ameamini moyoni mwake na ametambua sio mpango wako yeye akaondoka duniani kabla ya wakati wake kwa hila za adui. Asante kwa sababu mwenye haki wako ataishi katika muda uliomkusudia wewe. Katika jina la Yesu. Yuko mtu ameamua kufanya maamuzi ya kuokoka leo. Roho Mtakatifu, ninakusii, mtakase, muoshe kwa damu ya Yesu. Achilia tumaini jipya ndani yake, aliyekata tamaa muinue tena.
Yuko mtu alijitabiria mauti kwenye kinywa chake, akasema kwa ugonjwa huu sitapona, nitakufa. Katika jina la Yesu, moyoni mwake amegundua hiyo ni hila ya adui. Nami kama mtumishi wako nabatilisha hayo matamko yaliyotamkwa juu yake aliyojitamkia, na ameamini moyoni mwake kuwa Bwana unaendelea kumtunza na kumtetea. Katika jina la Yesu nabatilisha hayo matamko kwa damu ya Yesu na yafuta. Na kama kuna hukumu za kichawi zimetamkwa juu ya mtu aliyebeba maono ili aondoke duniani kabla ya wakati wake, na shetani akamsukuma aishi maisha ya dhambi ili ammalize, kwa jina la Yesu ameamua kukufuata we Yesu. Asante kwa sababu umesema malaika wanafanya kituo wakimzingira na kumlinda na kumtunza. Asante kwa sababu malaika wa ulinzi wamefanya kituo sasa kwenye maisha yake. Kama ilikuwa ni magonjwa yaliyotengenezwa na kuzimu, kwa jina la Yesu nayabatilisha, natamka uzima ndani yake, natamka uponyaji ndani yake. Kama ni msongo wa mawazo ulioletwa na kuzimu mpaka akajiona ameshakufa, mwingine anatamani ajinyonge, anatamani agongwe na gari, anatamani apotee kabisa, katika jina la Yesu na ikataa hiyo roho ya mauti ndani yako, na ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu ikutoke. Mapepo ya mauti, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu Kristo, haina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo haina mamlaka. Kama kuna uchawi na ulozi umetendeka kwa mwenye haki wa Mungu ambaye amemkuamini Yesu leo, na kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, haina mamlaka. Uzima wa Kristo uingie ndani yako na Roho Mtakatifu arejeshe afya yako ili umtukuze Bwana kwa neema na rehema zake. Asante Bwana, na mbariki mtumishi wako ambaye amekuwa darasani leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, uwe na usiku mwema. Tuendelee kuombeana kwa ajili ya mwendelezo wa somo siku ya kesho. Tutakuwa na somo kwa muda wa siku 4. Tumeanza leo, tuna siku 3 mbele. Najua kuna jambo Mungu ataendelea kusema na wewe. Video hii itabaki kwenye ukurasa, lakini pia itapatikana kwenye ukurasa wangu wa YouTube Peter Mbelembe. Unaweza ukamshare mtu, kuna kitu atajifunza na utakuwa umefanya sehemu ya uinjilisti. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Amen.